Unajua kulikuwa kuna delay kidogo za kwenye flight, kwa ilibidi tusubirie warekebishe, baadaye walivyoturuhusu then nimefika alhamdulillah.
Okay, uko nyumbani tena.
Yeah, niko nyumbani. I'm so so happy kuwa nyumbani. Nyumbani si unajua nasema nyumbani ni nyumbani tu. Yeah, yani kwa kule nafanya kazi napambana, lakini akili bado inawaza nyumbani, natamani kufika nyumbani. Nimekaa muda mrefu sana.
Okay.
Mwezi mmoja na karibia miezi mmoja na wiki 3.
Sawa.
Kiukweli binafsi nilikuwa nategemea kwa sababu ukiangalia hii ni kazi kubwa, ni kazi nzuri. Ukimwangalia Davido ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri, tayari ana nafasi yake kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navitegemea japo vingine vimevuka mipaka kupitia kuliko hata mategemeo au matarajio. So naweza kusema nashukuru Mungu sana, matarajio ni makubwa sana, na ndio maana hata niliamua nisianzie nyumbani kwa sababu nyumbani tayari watu wanamjua Dayna ni nani. Tayari niko na fan base, tayari niko na watu ambao watanisupport 100%, lakini ukiangalia nje bado Dayna alikuwa ni mgeni. Na hichi niweke kitu as music industry ya Nigeria iko very very tight. So rahisi kupenya. Yani tunaweza tukaona sisi watu tunaofahamu, ukiwataja wasanii wa Nigeria unaweza kuwataja hata watano sita na wote wakawa wanafanya vizuri, lakini kule Nigeria ni tofauti. Ni tofauti sana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikienda kule na kurudi, kwenda na kurudi, nikasoma marketing ya kule, na ndio maana nikasema nahitaji kuanzia pale. So I'm so so happy kwamba nimefanikiwa na mpaka time hii nimerudi, yani nimekuwa nimeridhika na matokeo ya kule. Kazi yangu inafanya vizuri, inachezwa kwenye televisheni zote kubwa.